Pembeni kabisa ya mji katika milima yenye mandhari nzuri na ya kuvutia. Yalikuwa na mazingira mazuri yenye utulivu mkubwa sana. Ile milima ilikuwa imepambwa na uzuri wa rangi ya kijani iliyosababishwa na mimea ama uoto wa asili uliokuwa unapatikana katika mazingira hayo. Watu wengi sana walikuwa wanapenda sana kwenda katika mazingira hayo kwa ajili ya kufanya mapumziko ya kila mwisho wa wiki. Na wengi waliokuwa wakienda pale walikuwa ni watu wenye pesa, yaani vibopa. Kwa kutambua uzuri na mvuto wa eneo hilo, basi serikali iliamua kupatengeneza mahali pale kwa ajili ya kuvutia watu wengi sana kwenda kupumzika. Serikali ilifanikiwa kutengeneza baadhi ya ngazi na viti vya simenti sambamba na meza. Ile hali iliwafanya watu wengi sana waweze kufika katika vile vilele kirahisi. Karibu sana katika simulizi hii mpya. Ni simulizi ya mapenzi. Mtunzi anaitwa Amani Kigoe. Nambari zake ni 0766 416 862. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Hii ni simulizi ya mapenzi season ya kwanza. Ipo season ya pili pia, itakujia hapo baadaye. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi jioni, pembeni kabisa ya kusanyiko la watu. Alionekana mvulana mmoja mwenye umri kama wa miaka takriban 18 hivi. Kijana yule alionekana kupendelea sana kuja mara kwa mara mahala pale, na tena siku za mwisho wa wiki. Kijana huyo kila alipokuwa anakuja katika mazingira yale, alikuwa anapenda sana kukaa peke yake, tofauti na wenzake ambao walikuwa wakija pale basi lazima wajumuike na wenzao kufurahia maisha. Kijana huyo alikuwa anapenda sana kuja maeneo yale na kuchora picha mbalimbali alizokuwa anazipendelea. Alikuwa ni mchoraji mwenye kipaji cha hali ya juu sana. Alikuwa amepewa kipaji hicho na Mungu wake. Siku hiyo kijana huyo alikuwa ameamua kuchora picha ya yale mazingira, tena akiwa makini zaidi ya maelezo. Alionekana akiwa busy sana kwa akiwa anaendelea tu kucheza na penseli yake na karatasi kubwa ambayo alikuwa ameibandika kwenye ubao wake maalum kwa ajili ya kuchorea. Nadhani leo nitafanikiwa kuyachora haya mandhari vizuri kabisa, yule kijana alijisemea vile huku akiwa anaendelea tu kuchora mandhari ya lile eneo. Akatulia kidogo kisha akarudi hatua moja nyuma na kuanza kuikagua tena ile picha ili mradi apate kujua inapendezaje kwa mbali. Naona inakuja sasa Inakuja kuja kama ilivyo, alizungumza vile huku akiwa na tabasamu. Alipoona iko sawa sawa, aliamua kurudi hadi mbele ya ile karatasi huku mkono wake akiwa na ile penseli yake na kuendelea kurekebisha picha ile. Alikuwa ni kijana mchapakazi kweli kweli. Alikuwa anapenda sana kuchora kuliko hata kula. Katika eneo lake lile la uchoraji kulikuwa na rangi tofauti tofauti za maji sambamba na brashi za kupakia rangi kwenye picha zake atakazokuwa anachora. Alianza kupaka rangi ile picha yake taratibu huku akiwa anaonekana kufurahia kwa jinsi picha ile ilivyokuwa ikizidi kuvutia. Wakati akiwa anamalizia kupaka rangi, ilibidi sasa arudi nyuma kidogo na kuanza kuichungulia ile picha kwa mbwembe zote. Ya, sasa hapa iko vizuri, alijipatia maksi mwenyewe na kutaka kurudi kusudi akaimalizia picha ile kupaka rangi. Alifika kwenye ile picha, alisaini kwa saini yake kwenye ile picha na kuanza kutabasamu. Ili anamalizia tu kusaini, mara akashtukia mpira mdogo mgumu ambao ni maalum kwa ajili ya kuchezea mchezo wa gofu. Mpira ule ulienda moja kwa moja hadi kwenye ile picha na kuitoboa mpaka upande wa pili. Kitendo hicho kilimkera sana yule kijana. Alikunja uso wake kwenda upande wa pili kuokota ule mpira. Mimi ni mbaya sana hii. Yaani tena ni zaidi hata ya ubaya wenyewe, yule kijana alijisemea vile huku akiwa ameushika ule mpira. Alikuwa ameshikia sana. Mwisho alikata shauri la kutaka kuutupa ule mpira mbali, lakini akajikuta akiwa anazuiliwa na sauti ya kiume iliyokuwa imetoka nyuma yake. Usitupe huo mpira bwana mdogo. Yule kijana aligeuka nyuma na kumwangalia yule ambaye alikuwa anamsemesha kiasi kwamba hadi akairisha kuutupa ule mpira. Alikutana na pandikizi la mtu lililokuwa limekwenda hewani na kidali kilikuwa kimejaa kama mcheza zuma ule mchezo wa Kijapani au China. Umeona jinsi mpira wako ulivyoniharibia picha yangu? Kijana alizungumza vile kwa sauti iliyojawa na uchungu huku kama machozi akiwa anataka kumtoka. Kwa hivyo kijana, ulikuwa unataka ulipwe kiasi gani kama fidia?
Ya ule utumbo wako ambao umechora pale? Yule bwana aliuliza vile huku akiwa anaionyesha ile picha kwa kutumia fimbo aliyokuwa anachezea gofu. Utumbo? Kijana aliuliza vile kwa jazba. Usinipoteze muda kijana. Hebu nipatie huo mpira. Alifoka vile ule jamaa aliyekuwa na kifua kama mlima Kilimanjaro. Dogo alipoona jamaa anamletea dharau, aliamua sasa utupe tu ule mpira mbali mlimani kabisa, kiasi kwamba hakuna mtu yoyote angeweza kuupata endapo ataamua kuufuata. Mshenzi mkubwa wewe. Yule jamaa alizungumza vile kwa hasira sana na kwenda kumpiga ngumi nzito yule kijana usoni mpaka kaenda kuanguka chini. Ina utumbo wako ndio unafanya kutupa ule mpira wangu, si ndio? Unajua thamani huo mpira uliotupa? Alimuuliza kijana huyo akiwa anataka kwenda kupiga ile picha kwa kutumia ile fimbo yake ya kuchezea gofu. Hey! Ilisikika sauti ya mzee mmoja aliyevalia kibukta kifupi chekundu na fulana nyeupe. Kichwani alikuwa na kofia yake ya makepu nyekundu. Mbona umechelewa kurudi vipi? Alimuuliza yule jamaa mwenye kifua kikubwa. Huyu kijana si ametupa mpira? Hebu mwache kwanza ajieleze basi. Yule kijana aliachiliwa kisha akasogea kusimama mbele ya yule mzee. Kwa nini umeutupa ule mpira? Umeniharibia picha yangu. Mzee aliguna huku akiwa anaisogelea ile picha. Unataka kuniambia hii picha ina thamani kubwa zaidi kuliko ule mpira wangu? Thamani ya kitu huwaga inategemea na mmiliki wa hicho kitu. Kinaweza kikawa kina thamani kwako, lakini kwangu kikawa hakina kabisa thamani. Kwa hivyo unataka kuniambia kitu gani hapo? Yule mzee aliuliza vile. Mimi sipendelei kucheza mchezo ambao unaocheza wewe. Na pia wewe hupendelei kile ambacho mimi napendelea. Kwa hivyo sidhani kama wewe utaona hii penseli ina muhimu zaidi kuliko mpira wako. Basi hata mimi sitaona thamani ya mpira wako kabisa kuliko hii penseli yangu. Mzee alicheka sana mara baada ya kijana kuzungumza maneno hayo. Nimependa sana ujasiri wako kijana na busara zako pia. Kwa hivyo nataka kusema hii picha ina thamani sana kwako, si ndio? Kama nilivyokwisha sema mzee. Okay, sawa. Nimekuelewa kijana. Sasa mimi nitainunua hii picha kwa gharama yoyote ile ambayo naitaka. Yule mzee aliamua kuinunua ile picha ambayo ilikuwa imeshaharibika tayari. Haraka haraka akaichomoa wallet yake kwenye mfuko wa bukta yake na kutoa noti za shilingi 10,000 10,000 takriban 20. Alimkabidhi yule kijana. Nadhani hii itakuwa inakaribia thamani ya hii picha eh? Alizungumza vile kwa akiwa anamkabidhi zile pesa zilizokuwa zina thamani ya shilingi 200,000 za Kitanzania. Kijana aliguna tu kwa akiwa anazitolea macho zile pesa. Chukua tu hizi pesa wala usijali. Asante sana mzee. Kijana alishukuru kwa akiwa anazipokea zile pesa. Mara baada ya kukabidhiwa zile pesa, yule kijana alikwenda kuitoa ile picha kwenye ubao wake na kisha akaikunja vizuri na kumpatia mzee yule. Asante sana. Na nimefurahi sana kukutana na wewe kwa sababu nimejifunza mambo mengi sana. Yule mzee alizungumza vile huku akiwa anachukua ile picha na kumpatia yule mlinzi wake aliyekuwa na kifua kikubwa. Hatimaye sasa yule kijana alionekana akirejea nyumbani kwao huku akiwa amebeba baadhi ya mifuko yake. Nyumba yao ilikuwa imejitenga pembeni kabisa na mtaa wao, na ilikuwa ni nyumba iliyokuwa imezungukwa na miti kila upande. Ilikuwa inaonekana kuwa katikati ya ile miti, japo ilikuwa ni nyumba kubwa kidogo, lakini kwa nje ilikuwa inaonekana kuwa imechakaa sana, kwa maana hata rangi za ukuta pia zilikuwa zimechoka mno. Alikuwa anaishi na mama yake mzazi ambaye alikuwa anaumwa ugonjwa wa kupooza mwili, na kuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa anamfahamu kama ndugu. Familia hii ilikuwa haina baba, kwa maana baba wa hii familia alifariki siku ambayo huyu kijana alikuwa anazaliwa. Alikuwa ni kijana mwenye mkosi katika maisha yake, yani wakati anazaliwa tu baba yake alifariki bila hata kumuona mtoto wake. Lakini ikawa kama haitoshi, mama yake naye alikuja kuugua ugonjwa wa kupooza mwili, ugonjwa uliokuwa unamtesa takriban mwaka mzima akiwa amelala tu kitandani. Na kwa mujibu huo basi yule kijana yeye ndo alikuwa ni baba wa familia, na yeye vile vile alikuwa ndio mama wa familia. Yani bila yeye basi mama yake hawezi kabisa kula, bila yeye mama yake hawezi kabisa kuvaa, bila kuwepo yeye mama yake hawezi hata kupata matibabu. Kwa hivyo ikawa inamlazimu afanye kazi kwa bidii sana ndipo mama yake aweze kula.
Na kwa upande mwingine yule kijana ndio alikuwa amehitimu elimu ya kidato cha 4 na alikuwa anasubiria majibu ile kusudi aone kama atapata nafasi ya kwenda kujiunga na elimu ya kidato cha 6 ama ndo atakuwa ameisha pale. Maisha hayo yalikuwa ni magumu sana kwake, kwa maana kuna siku nyingine walikuwa wanalala njaa bila kula, lakini bado hawakukata kabisa tamaa na wala hawakuchoka kabisa kumwomba Mungu wao kusudi kesho yao iwe njema kwao. Alifika mpaka mlangoni na kisha alisukuma mlango wa kuingilia ndani. Nani? Ami ama? Ilisikika sauti ya mwanamama akiwa anauliza vile. Ndio, ni mimi mama. Ami alijibu vile huku akiwa anaingia ndani na kufunga mlango wao. Moja kwa moja alikwenda mpaka alipokuwa amekaa mama yake na kisha akambusa na kumkumbatia. Vipi baba, mbona leo una furaha sana hivyo? Kawaida tu mama. Ami alijibu vile huku akiwa anaweka mifuko aliyokuwa amekuja nayo mezani. Yule mama alikuwa anajulikana kwa jina la Bisara na alikuwa amezeeka, japo si kwa umri mkubwa sana, lakini kutokana na yale maradhi aliyokuwa nayo, basi alikuwa anaonekana kama umri wake ulikuwa umemtupa mkono. Siku zote yule mama ama Bisara alikuwa akitoka kitandani ili asubuhi na kuwekwa kwenye kiti chake maalum cha matairi, basi atakaa pale pale mpaka bwana atakaporudi jioni. Na hayo ndiyo yalikuwa ni maisha yake ya kila siku yanayokwenda kwa Mungu. Leo mama, nimekuletea zawadi nzuri sana. Nadhani mama yangu ataifurahia. Zawadi gani tena mwanangu? Kwanza mama, nataka ujue kwamba mimi mwanao nakupenda sana kuliko kitu chochote katika hii dunia. Nalijua hilo mwanangu. Basi leo nimekununulia kitenge kizuri na ninadhani utakifurahia sana mama. Ami alizungumza vile huku akiwa anachukua mfuko mmoja uliokuwa na kile kitenge alichokuwa amemnunulia mama yake. Wow. Ni kizuri sana eh? Umekipenda mama eh? Ndio, nimekipenda sana mwanangu. Mama alijibu vile huku akiwa anacheka. Mara baada ya kumkabidhi mama yake kile kitenge kwa kumfunika macho, Ami alimkumbatia mama yake huku machozi yakimtoka. Alikuwa anajikazia tu ile kusudi mama yake asigundue kwamba Ami alikuwa analia. Kesho yake asubuhi na mapema, kijana Ami alidamka na kwenda kumtafutia mama yake dawa ya kuchua. Alikuwa ni kijana mwenye nidhamu ya hali ya juu sana Ami, na mtaa mzima walikuwa wanamsifia sana kijana huyo. Hali ya hewa ya leo kidogo inapendeza eh? Alijisemea mwenyewe huku akiwa anatembea kuelekea kule kutafuta dawa. Bila kuchelewa, akajikuta akiwa anaingia katika duka moja la dawa na kisha aliagiza alichokuwa anakitaka na kukabidhiwa. Kwani vipi mama, anaendeleaje? Bado hali yake sio nzuri kiukweli, lakini angalau sasa hivi hata mikono yake kidogo inaweza kushika kitu. Kwa maana hata chai sasa hivi anajichemshia yeye mwenyewe, lakini huku akiwa amekaa bado. Basi usijali, wacha kufanya ni kumkazania tu, kumchua, na mwisho wa siku mwili wake utaanza kulainika na kuwa vizuri. Sawa dada, nakushukuru sana. Ami alizungumzia vile huku akiwa anatoka. Alianza kurejea nyumbani huku kichwani mwake akiwa na lindi zito la mawazo juu ya mama yake, na akiwa hana habari yoyote, mara gari ndogo lilikuwa nyuma yake likimpigia honi bila yeye kusikia. Dereva wa gari hilo aliamua kusimamisha na kushuka huku akiwa anatoka na matusi mazito mazito kweli. We kijana mpumbavu sana wewe, ina maana usikii gari kwamba inakuja nyuma ama? Yule mwanadada alianza kumfukia vile Ami. Ami alishtuka tu. Ina maana hujanielewa ama hujanisikia? Naomba nisamehe sana dadangu. Kuna tatizo? Mshenzi mkubwa wewe. Unaniuliza kama kuna tatizo wakati mimi nakupigia honi upishe barabarani hutaki? Da. Naomba nisamehe sana dadangu. Sikuwa nasikia honi. Aha. Kumbe ni kiziwi eh? Hapana, ila kilichokufanya usisikie honi ya gari yangu ni kitu gani? Ami hakuwa na chochote cha kujibu zaidi ya kubaki akiwa anamtazama tu yule msichana usoni. Alikuwa ni msichana wa makamo. Sema kwa sababu tu alikuwa na pesa alionekana kuheshimika sana mbele ya Ami. Naomba nisamehe sana dada yangu. Nilikuwa nimezongwa tu na mawazo makubwa sana. Mjinga mkubwa wewe. Tafuta pa kuyapeleka mawazo yako na sio barabarani hapo natusumbua wengine. Akamalizia kwa kumsukuma hadi ile dawa aliyokuwa ameishika Ami ikaenda kuanguka pembeni barabarani. Siku nyingine ukiona hii gari yangu wewe unapisha mbali kabisa, mbwa mkubwa wewe.
Alizungumza vile yule dada na kisha karudi ndani ya gari yake na kuondoka zake. Oh, pole sana Ami. Yule dada aliyekuwa anauza dawa akajikuta akiwa anamsaidia kunyanyuka na kisha kumuokotea ile dawa ambayo alikuwa ameiangusha na kisha kumpatia. Usijali mdogo wangu, haya yote amini kwamba yana mwisho wake. Asante sana dada, nashukuru. Ami alizungumza vile na kisha kuipokea ile dawa yake na kuondoka zake. Masaa yalizidi kwenda mbele na mchana uliwasili. Mara baada ya kumwandalia mama yake chakula na kumlisha, alihakikisha ameshiba, ndipo alimpeleka chumbani kwake ili kusudi akapumzika, kwa maana alikaa kitako kwa muda mrefu sana. Mama, mimi niko nje hapa, wewe pumzika tu, na kama kutakuwa na tatizo basi utaniita. Sawa mwanangu, na kuomba usiondoke bila kuniaga. Usijali mama, mimi niko tu hapa nje. Ami alizungumza vile huku akiwa anatoka nje. Taratibu alitoka mpaka nje barazani kwao. Alisimama na kisha kutupia jicho lake kushoto. Alikutana na kiti kimoja kilichokuwa kimetengenezwa kwa mbao, alafu kilikuwa kimewekwa kitambaa katikati kama bembea fulani hivi. Hiki kiti marehemu baba yako alikuwa anapenda sana kukitumia. Maneno ya mama yake alijikuta akiwa anapita kichwani mwake. Alikuwa anakumbuka kwamba kuna siku moja alishawahi kumwambia vile. Sio mbaya kama na mimi nikichagua kwa sehemu yangu ya maisha yangu ya kupumzika. Alizungumza vile kwa akiwa anakaa kwenye kile kiti. Alikuwa anawaza mengi sana Ami, hasa yale aliyokuwa amemtokea asubuhi kule dukani. Hivi ni kwa nini alikuwa ameamua kunitukana kiasi kile? Na wakati yeye ni mtoto wa kike tu. Kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya gari, ama ni kwa sababu ya urembo wake ambao yuko nao? Alikuwa anajiuliza sana maswali Ami, na akaona hajapata jibu kamili. Ndipo aliponyanyuka na kuchukua vifaa vyake vya kuchorea. Alivuta ubao wake na kisha akapandika karatasi kubwa nyeupe. Alitafuta kalamu yake ya risasi na kisha akaiandaa vizuri. Taratibu alianza kuvuta kumbukumbu ya picha fulani na kuanza kuichora kwa ubunifu zaidi. Alikuwa yuko makini sana na alianza kama utani vile, lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda akajikuta akiwa na loya kwenye uchoraji wa ile picha. Aliguna tu mara baada ya kurudi nyuma na kuikagua ile picha aliyokuwa ameichora mwenyewe. Mara baada ya kuiangalia vizuri akarejea tena karibu yake. Kazi ikaendelea na safari hii ikawa ni zamu ya kupaka rangi. Ilikuwa ina rangi nyekundu. Nguo zilikuwa ni nyeusi kwa nyeupe. Ya, sasa hapa ni sawa sawa, alizungumza vile mwenyewe na kisha akawa anajipatia max kama ilivyo kawaida yake. Mara baada ya kuona ameikamilisha kuchora ndipo aliigeuza. E bwana we, kuna watu wana vipaji. Alikuwa amemchora yule msichana aliyemtukana asubuhi kule barabarani kama alivyokuwa. Unaambiwa alimchora vile vile kama alivyokuwa, sura yake, nywele zake, nguo zake sambamba na gari lake ambalo alikuwa nalo. Nitakutafuta kusudi unijibu maswali yangu, Ami alijisemea vile huku akiwa na saini kwenye ile picha kwa saini yake mwenyewe. Aliangalia saa yake ya mkononi na kugundua kwamba alikuwa ametumia masaa mawili kuichora ile picha ya yule msichana. Kazi yangu naona inaridhisha kwa sasa Alijisemea vile huku akiwa anaingia ndani. Maisha ya kijana huyo na mama yake yalikuwa ni maisha ya upweke sana. Hawakuwa na ndugu yoyote yule, labda kusema kwamba angekuwa anamsaidia kumhudumia mama yake, au labda angekuwa anamsaidia kwa kupata fedha au matibabu. Maisha yalikuwa ni magumu sana kwake, na kilichokuwa kinamliza zaidi kila siku ni kwamba itakuwaje endapo atafanikiwa kufaulu kwenda kidato cha tano, ataenda kusoma kwa pesa gani? Mama yake ataishije? Nani atakubali kukaa na mama yake kipindi yeye akiwa shule? Yote alikuwa anawaza. Na mwanzoni wakati anasoma sekondari alikuwa anaweza kumhudumia mwenyewe kwa sababu shule ilikuwa ni karibu na nyumbani. Kwa hivyo ikawa ni rahisi sana kwake kukimbia mara moja kuja kumjulia hali mama yake. Giza nalo lilianza kuingia na muda wa kuoga mama yake ulikuwa umeshafika tayari. Mlango wa kuingilia nyumbani kwao ulisukuma na kisha yule dada muuza dawa akaingia. Karibu sana dada Fatma. Asante sana Ami. Vipi, nimechelewa sana eh? Hapana, japo nilikuwa na wasiwasi kidogo. Namna usijali bwana. Ni wajibu wangu kukusaidia mdogo wangu. Yule dada alizungumza vile huku akiwa anamshika bega Ami.
Umeshaandaa tayari maji pamoja na vifaa? Kila kitu tayari dada, viko chumbani. Sawa. Basi ngoja nimwogeshe mama na kisha nimchue jioni hii. Sawa, nashukuru sana dada. Usijali. Alizungumza vile Fatuma huku akiwa anaingia chumbani alipokuwa mama yake na Ami. Fatuma ndiye mwanadada aliyekuwa amejitolea sana kumsaidia Ami katika masuala mazima ya kumwogesha mama yake. Kila siku kabla ya kwenda dukani, basi alikuwa anapitia nyumbani asubuhi kumwogesha, na jioni alipokuwa anatoka dukani kwake kabla ya kwenda nyumbani vile vile, basi lazima atapitia nyumbani kumwogesha. Kwa kifupi ni kwamba huyo ndio mwanadada aliyekuwa akimsaidia Ami kwa muda wote tangu mama yake alipokuwa mgonjwa. Mwaka mzima Fatuma alikuwa anafanya kazi hiyo bila kujali alikuwa analipwa ama alikuwa halipwi. Na mwisho wa siku Fatuma yeye ndiye aliyekuwa msaada wa kuwapatia pesa kina Ami siku ambayo mambo yanakuwa mabaya. Katika hii dunia watu wenye roho kama hiyo ni wachache mno. Naweza kusema kwamba wengi walishakufa enzi za kina Nabii Isa ama Masia Yesu Kristo. Sasa hivi watu wenye moyo kama wa Fatuma hakuna kabisa. Mtu hauna undugu naye, hauna hata unasaba naye, hata wa damu tu, anaamua kukusaidia katika mambo yako ama matatizo yako. Basi Waswahili wanasema kwamba inakubidi umshike na kumthamini kama ndugu yako, japo kuna wapo waliosema kwamba tenda wema uende zako. Lakini kwangu mimi huo usemi naona wanawalemaza wale wanaotenda wema. Yaani mtu akikutendea wema, basi hauna budi kumlipa wema ili naye pia ajisikie ya kwamba anathaminiwa kwa kupitia wale wema ambao wamekutendea. Basi hayo ndio alikuwa ni maisha ya kijana Ami pamoja na mama yake. Na mara baada ya Fatuma kumaliza kumhudumia Bisara, alitoka mle chumbani. Nadhani kila kitu kiko sawa, alizungumza vile Fatuma huku akiwa anachukua mkoba wake kusudi aanze safari ya kwenda nyumbani kwake. Na Fatuma, aliita vile Ami. Kuna kitu gani tena mdogo wangu Ami? Itaweza kukusaidia dada yangu. Akampatia noti mbili za shilingi 10,000 10,000. Ami, Fatuma aliuliza vile kwa mshangao sana uliokuwa umechanganyikana na hasira kidogo. Nilikwambia mara ngapi kuhusu hili swala? Lakini Ami akajikuta akiwa na lambwa kofi la shavuni na Fatuma. Sitaji kusikia upuuzi wako tena, sawa? Fatuma alifoka vile na kuondoka zake akiwa amechukia kweli kweli. Alikuwa hapendi kabisa alipwe, wakati anajua kabisa Ami alikuwa anaishi maisha gani na mama yake. Alikuwa hapendi. Asubuhi na mapema Ami aliamka huku akiwa anaonekana kufanya usafi kuzunguka nyumba yao. Alionekana kama mtu mwenye mawazo sana. Aliendelea kufanya usafi huku akiwa anaendelea kuwaza mambo yake. Haya maisha sijui kabisa yatakuja kuisha lini. Maana inafika hatua mtu hadi unafikiria ukate tamaa kabisa. Akiwa hana habari huku akiwa bado anaendelea tu kufanya usafi, Fatuma aliingia ndani kama kawaida yake na kisha kuanza kufanya usafi Bisara na kumchua. Ami alimaliza kufanya usafi na akahitaji kuingia ndani, lakini alikutana na Fatuma mlangoni. Waliangaliana kwa muda bila hata kusemezana. Fatuma alikuwa anaonekana bado ana hasira usoni mwake. Hakutaka kabisa kuzungumza chochote, akataka kuondoka, lakini Ami akamzuia kwa kumshika mkono wake. Najua kwamba jana nilikukosea sana dada, lakini halikuwa ni lengo langu kukuudhi, na labda niseme ukweli wangu ulioko moyoni kwamba hata leo usiku sijalala kabisa kwa sababu ya kukufikiria wewe dada yangu. Ami alizidi kuzungumzia vile hayo maneno akiwa nyuma ya Fatuma, lakini Fatuma hata hakutaka kumjibu chochote Ami. Naomba nisamehe sana dada yangu Ami, Fatuma aliita vile. Ni mara ngapi mimi nakueleza hilo swala? Nafahamu ni mara nyingi sana unaniambia. Sasa ni kwa nini unasema kwamba hukudhamiria kunikera? Lakini dada, nijibu swali langu kwanza. Kiukweli sina cha kujitetea mbele yako zaidi ya kukuomba tu msamaha. Naomba nisikilize kwa umakini Ami. Ninafanya haya yote kwa sababu zangu ambazo nazijua mimi, na sifanyi kwa sababu ya kutaka pesa kutoka kwenu. Alizungumza vile Fatuma huku akiwa amemgeukia Ami. Mimi sihitaji pesa. Ninachokifanya ni kulipa fadhila ya wazazi wako. Bila wazazi wako leo hii nisingekuwa hai, na wala nisingekuwa hivi kama ambavyo wewe unaniona leo.
Zile habari za Fatuma kidogo zilianza kumfanya Ami asimame vizuri. Hivi ambavyo naniona sasa hivi ni kwa sababu ya wazazi wako. Kwa hivyo sina budi kufanya chochote kwa ajili yao, japo baba yako alishafariki tayari. Sasa nakueleza kwa mara ya mwisho na sitotaka tena urudie hili swala. Akamwangalia kwa makini sana Ami usoni. Sawa dada, mimi nimekuelewa vizuri. Sasa nimekusamehe, alizungumza vile Fatuma huku akiwa anakumbatiana na Ami. Ilipita miezi miwili na hatimaye matokeo yalitoka ya kidato cha 4, na kama bahati kwa kijana Ami aliweza kufaulu kwa kiwango cha juu sana cha kufikia kuwemo katika 10 bora kitaifa. Alifanikiwa kushika nafasi ya 3 katika wanafunzi wote Tanzania nzima. Wenzake aliokuwa anasoma nao walikuwa na furaha sana, lakini yeye peke yake ndio alikuwa anaonekana kuwa mnyonge zaidi. Taratibu Ami akaanza kurejea nyumbani kwao, kichwa chini, mikono nyuma. Hapa sasa shida ndo inapoanzia, Ami akajisemea vile huku akiwa anakaa kwenye kile kiti cha marehemu baba yake. Mama atakuwa anakaa na nani kama mimi nitaenda kusoma? Kilichokuwa kinamuumiza zaidi kichwa Ami ilikuwa ni kuhusu tu mama yake. Alikuwa anajua fika kwamba yeye atakapokwenda kusoma basi mama yake atabaki katika maisha ya shida sana. Akiwa amekaa tu kwenye kile kiti nyumbani, mara ikaonekana gari ya serikali ikiingia na nyuma yake ilikuwa inafuatiwa na gari nyingine ndogo. Ami alishtuka sana na kujikuta akiwa amesimama. Aliyatoa macho yake kwa mshangao sana, kwa sababu alikuwa amestaajabishwa sana na ujio ule. Wakina nani tena hawa? Zile gari zilikuja kusimama mbele ya nyumba yao, na wa kwanza kushuka alikuwa ni Fatuma. Jamani, karibuni sana. Hapa ndio anapokaa kijana Ami. Fatuma alizungumza vile huku akiwa na tabasamu. Walianza kushuka wale watu wa serikali kutoka Wizara ya Elimu. Alikuwepo na katibu wa Wizara ya Elimu akiongozana na maafisa wengine wa wizara hiyo. Na katika ile gari ya nyuma ilikuwa ni mmiliki wa shule moja maarufu sana nchini. Yeye alikuwa amekuja kwa ajili ya kuonana na Ami. Asante sana, katibu aliitikia vile huku macho yake akiwa kwenye ile nyumba ambamo alikuwa anaishi Ami. Hapa ndipo anapoishi mtu ambaye mnamtafuta. Da, imekuwa ni kama bahati sana kukutana na wewe, kwa sababu tulizunguka sana sana tusiweze kabisa kujua ni wapi anapoishi. Msijali, karibuni sana. Alianza kupiga hatua kumwelekea Ami pale ambapo alikuwa amesimama. Na huyu hapa ndio Ami mwenyewe. Shikamoo, Ami alisalimia vile. Marhaba, katibu aliitikia vile kwa bashasha na tabasamu. Karibuni ndani. Fatuma alionekana kuwachangamkia sana mpaka Ami mwenyewe akawa anabaki tu na mshangao. Mbona kijana haujachangamka, au sio Ami wewe? Mmiliki wa shule ilibidi kumuuliza Ami kwa maana alikuwa hana raha kabisa. Waliingia ndani, walikaa varandani, walimkuta Bisara akiwa amekaa kwenye kiti chake. Karibuni sana. Na huyu hapa ndo mama yake Ami. Oh, ni raha iliyoje kumfahamu mama. Katibu alizungumza vile huku akiwa anampatia mkono Bisara. Shikamoo mama. Marahaba. Karibuni sana. Asante sana mama. Mara baada ya kusalimia na wote walikaa kwenye viti. Licha ya kwamba viti vilikuwa vinaonekana vimechakaa sana, lakini hakuna aliyekuwa anajali hata mmoja. Wote walikaa vile vile. Tupo hapa kwa sababu ya kijana wako mama. Amefanya vizuri sana katika mtihani wake wa kidato cha 4 na amefanikiwa kuwemo hata kwenye 3 bora kitaifa. Katibu alizungumza vile. Mama alibaki tu anaguna. Sasa tulikuwa tumekuja hapa kumpatia zawadi zake, na kuna ofa kutoka kwenye shule moja ya kulipia hapa. Nadhani atakuja kuzungumza mmiliki wa shule hiyo nini ambacho amekuja nacho. Lakini yote kwa yote tunampongeza sana kijana wako Ami kwa matokeo yake mazuri sana ya kidato cha 4. Hivi na ota ama ni kweli? Bisara ilibidi aulize. Hauko ndotoni mama. Ni kweli kabisa kwamba mwanao amefanya vizuri sana katika mtihani wake. Mara baada ya katibu wa Wizara ya Elimu kuzungumza vile, alimkaribisha yule mmiliki wa shule apate kueleza kilichokuwa kimemleta pale. Asante sana mheshimiwa katibu. Leo nimeambatana hapa na ndugu Katibu kwa sababu ya kuja kumpatia zawadi zake kijana wetu na pia kumpatia nafasi ya kuja kusoma katika shule yangu bure kabisa. Alitabasamu kidogo na kuwafanya Fatuma pamoja na Bisara wabaki wakiwa wanashangaa tu. Jamani, Ami mwanangu. Kwa maana hiyo ni kwamba Ami atasoma kidato cha 5, baada ya hapo kidato cha 6 katika shule yangu bila kulipa chochote kile. Jamaa alizidi kujinadi vile. Na mara baada ya wote kuzungumza, ilifika zamu ya Ami kuzungumza na yeye pia alikaribishwa kuzungumza. Lakini alishindwa kabisa kuzungumza kutokana na kilio kilichokuwa kimemkamata. Sasa badala ya kufurahia, hali ikawa ni taharuki pale varandani, kwa sababu kila mtu akawa anambembeleza Ami tu. Baada ya nusu saa nzima kupita, ndipo Ami alipojikaza na kisha kuanza kuzungumza. Sio kwamba sijafurahia hii hali, hapana, lakini hofu yangu kubwa ni mama yangu. Kila mtu alitulia kumsikiliza vizuri Ami. Nampenda sana mama yangu hata kuliko hiyo elimu ambayo mnataka kunipatia bure. Mama yangu ndio kila kitu katika maisha yangu mimi. Mimi ndiye mtoto wake wa pekee hapa nyumbani. Na kama mnavyomuona hali yake ambayo yuko nayo. Alafu leo niondoke nikamwacha hapa peke yake. Unadhani nitaenda kusoma kweli huko shuleni? Lakini shule yetu pia inatoa nafasi kwa wanafunzi watakaokuwa wanakwenda na kurudi nyumbani. Japo sisi tulifurahia sana kukupatia ofa ya kukaa pale pale shuleni. Siwezi kwenda kukaa shuleni nikimwacha mama yangu akiwa katika hali kama hii. Basi utakuwa unakwenda na kurudi shuleni. Hiyo haina shida kabisa. Kwani mama yako anasumbuliwa na kitu gani? Katibu ilibidi aulize vile. Amepooza mwili wake wote. Hawezi kufanya kitu chochote mpaka asaidiwe. Oh, pole sana. Katibu akajikuta akiwa anaingiwa na huruma kweli kweli. Mimi nitalibeba hilo jukumu na niko tayari kumleta mtu ambaye atakuwa anamwangalia mama yako. Nitamlipia matibabu ili mradi tu wewe uje kusoma shuleni kwangu. Haina haja ya kuleta mtu. Mimi nitajitolea kufanya hiyo kazi ili mradi tu Ami apate kusoma. Fatuma ilibidi ajitoe mwanga na kumfanya Ami abaki tu akiwa na mshangao. Walimaliza ile swala na kumkabidhi zawadi zake Ami. Walimpatia laptop moja, begi, madaftari makubwa, suti pamoja na vifaa vingine vingi tu. Suti aliyokuwa amepewa Ami ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kwenda bungeni kupewa heshima yake. Na hiyo ilikuwa ni kama desturi kwa bunge kutoa heshima kwa wanafunzi waliobahatika kuwa katika 10 bora. Hivi dada, umechanganyikiwa au? Ami akamuuliza Fatuma. Niko sawa kabisa, alizungumza vile huku akiwa anaondoka zake kwenda kwake. Ndivyo, huyo ni mtu wa aina gani jamani? Ami alibaki tu akiwa anajiuliza maswali, macho akiwa kwa Fatuma aliyekuwa na ishara zake barabarani. Mwanangu, mimi nilishaishi maisha yangu, na wewe pia unahitaji kutafuta maisha yako pia. Mama, naomba nisikilize mwanangu Ami. Na hupaswi kujali sana maisha yangu kwa sasa na ushindwe kujenga maisha yako ya baadaye. Lakini mama, mimi siwezi kukuacha katika hali halafu niende nikakae mbali na wewe kwa miezi mingi. Ndio unataka uweze sasa. Uanze kujizoesha kuanzia sasa hivi. Bila kufanya hivyo maisha yako hayataendelea kamwe. Bisara ambaye ni mama yake na Ami aliendelea tu kumsomea risala mwanae. Lakini mimi nisingeweza kabisa mama. Bora basi hata ungeweza hata kujihudumia mwenyewe, hapo ningekuwa na amani kwenda popote hata kidogo. Nimesema kwamba mimi nimeshaishi maisha yangu mengi tu mwenyewe. Na pia unatakiwa uishi maisha yako. Kwa nini hutaki kunielewa mwanangu? Mama sasa ilibidi aanze kumfokea mwanae. Nimesema mama, siwezi kabisa kufanya hivyo kama upo katika hali hii. Amina ikambidi ampandishie mama yake. Kwa nini mama hutaki kabisa mimi niajali maisha yako? Kwa nini hutaki mimi nijali afya yako? Na unajua fika mimi sina raha kwa sababu ya hali yako mama, alafu leo niende mbali na wewe? Sitaki kabisa kusikia upuuzi wako Ami. Mama, mimi siwezi. Siwezi mama.
Ami alizungumza vile kwa uchungu sana huku akiwa anamkumbatia mama yake. Jaribu. Utaweza mwanangu, na nakuahidi nitapona na nitakuwa sawa endapo utakubali kwenda shule. Mama. Ndiyo mwanangu, nakuhakikishia kwamba nitakuwa sawa na nitapona kabisa, lakini ni kama tu wewe utakubali kwenda shule. Walizungumza mengi sana huku akiwa anaendelea tu kukumbatiana. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya pili ya simulizi hii ya mapenzi season ya kwanza. Mimi naitwa Felix Mwenda, mtunzi anaitwa Amani Kigoye. Hapa ni Simulizi Mix, tunakukaribisha sana.